Mtazamo wa kiafya, sisi kwetu rais wa nchi ameshasema kwamba hatuna corona, yani sisi hatuna janga la corona kwamba kwetu Tanzania, lakini kikubwa ambacho tunahitajika tufanye ni kuweza kujilinda, kwa maana kwamba social distance, kuvaa zile barakoa, kutumia sanitizer na vitu kama hivyo. Nafikiri ndio kitu kikubwa ambacho kwa upande fulani za kuangalia, lakini kwa upande wa Simba wao watakosa silaha yao kubwa ya kwanza, kwa sababu tumezoea miongoni mwa silaha ya Simba ambao wanafanikiwa mpaka kuweza kufanya vizuri ni uwepo wa mashabiki wao uwanjani ambao muda mwingi sana wanashangilia. Ukiweza kuangalia matokeo ambayo yalikuwa was fantastic kwa Simba dhidi ya Nkana, dhidi ya AS Vita, dhidi ya Al Ahly juzi, ni pressure ya mashabiki ambao wamekuwa wakisukuma wachezaji wao kuweza kufanya vizuri na kuweza kuwapa morali na kuweza kwenda kuwapa kile. Kwa wachezaji watakosa ile motisha. Lakini pia sehemu nyingine Simba watakosa mapato yale ambao wanapata mara kwa mara pindi mashabiki wao wanapoingia uwanjani katika michuano ya kimataifa. Unapopata 100% ya mashabiki wanaoingia katika uwanja wa Taifa, kuna pesa nyingi ambayo Simba wanapata inawasaidia kuendesha maisha yao, lakini pia kwa mahitaji yao mengine kama posho za wachezaji na vitu vingine. Wanapokosa wachezaji wao, ina maana hiyo pesa hizo hakuna. Lakini pia inawasaidia brand yao kufika na kukua, kwa maana kwamba sasa hivi Simba na jezi za Visit Tanzania wanapovaa, washabiki wengi au Watanzania wengi wanapokuja uwanjani, brandi au utangazaji unakuwa mkubwa, na mara nyingi pia tunaona jezi hizo au vifaa vingi vya klabu huwa vinanunuliwa kuelekea kwenye mechi kubwa za namna ile, na tumeweza kuona jezi za Visit Tanzania mechi za kimataifa kama hizi ndio wakati wake. Kwa mashabiki wanapoenda uwanjani inakuwa kama mtoko. Kwa Simba watakosa pesa kwenye eneo hilo la ununuzi wa jezi, watakosa pesa kwenye eneo hilo la mashabiki, lakini pia watakosa ile pressure ambayo msukumo ambao mashabiki wanatoa kwa wachezaji wao. Lakini pia unapocheza nyumbani, unapopata wingi wa mashabiki, hata wapinzani huwa mnawachanganya, kwamba muda mwingi nyinyi mnashangilia, wapinzani wenu mnawasomea, mnawadiscourage, mnawatoa mchezoni, timu yenu inaweza kufanikiwa. Kukosekana hivyo, unaweza kukuta wachezaji wa timu pinzani wako comfortable, lakini pia wachezaji wa timu ya wenyeji kwa maana Simba watakuwa wapo comfortable kwa sababu hakuna ule msukumo, ingawa kuna watu wachache nadhani watakuwepo uwanjani, labda maofisa na watu ambao watastahili kuingia katika mchezo ule, kama baadhi ya mechi zilivyokuwa ambazo mlijaribu kusafiri nje, lakini haitakuwa kama pressure ile ambayo tumezoea kuona mashabiki 50,000, 40,000 au 60,000 katika uwanja huo wa Taifa. Lakini pia eneo lingine Simba watakosa mapato, walikuwa na aina zao za tiketi zinaitwa VIP Platinum.
Platinum.
Mashabiki walikuwa wanakutana sehemu fulani hivi ya hoteli moja, wanatoa kiasi fulani cha pesa, wanakodishiwa gari na mazingira kama hayo. Kuna pesa ambayo walikuwa wanajiingizia pia katika eneo hilo. Kwa hiyo kuna maeneo tofauti tofauti kwamba Simba kikubwa ambacho nakiona faida ni chache kuliko hasara. Watakuwa na hasara nyingi kuliko faida ambazo wangefanikiwa kuwa nazo kama mashabiki wangejitokeza au mashabiki wangeruhusiwa kuingia katika mchezo wa Jumanne.
Umesema silaha kubwa ya Simba katika mechi za nyumbani ni mashabiki. Sasa hiyo silaha haitakuwepo. Unaangalia mechi itakuwaje sasa El Merrikh?
Mechi itakuwa kama mechi za away zilivyokuwa. Simba advantage ilikuwa anaipata katika mechi za ugenini, wenzao wanacheza bila mashabiki. Ni wazi unapokuwa bila mashabiki, kuna watu wachache wanasupport timu mwenyeji, kwa maana labda maofisa wale wa shirikisho hilo kama kwetu kwa TFF na baadhi ya watu wachache ambao watafanikiwa kuingia, lakini haitakuwa msukumo kama mashabiki wanapokuwa wengi. Kwa hiyo unaona kwamba wachezaji wageni kwa maana El Merrikh watajihisi kama tupo katika mazingira ya nyumbani, hakuna pressure kubwa ambayo tunaipata mashabiki, tunashindana sisi na hao wachezaji kama ilivyokuwa kwa Simba walivyocheza na Pechu, walivyocheza na AS Vita, walivyocheza na wao El Merrikh. Na ndio hivyo hivyo Simba nao wanatakiwa sasa kufanya zaidi. Tumetoka kusikia slogan hapa ya Haji ametoka kuizungumza kwamba wanaua kimya kimya. Ndio hiko ambacho kinahitajika kwenda kufanya wachezaji wa Simba. Wasijali tumekosa mashabiki wetu, ingawa kama wataiweka akilini inaweza kuwasumbua. Waende wakapambane kama tuko away, wakacheze kama walivyocheza na Vita wakashinda, wakacheze kama walivyocheza na Plateau United ugenini wakashinda, wakacheze kama walivyocheza na Platinum ugenini, ingawa kupata matokeo mazuri walipoteza kwa bao 1-0, wakacheze kama walivyocheza na Marek mechi ya mwisho kule pale Khartoum Sudan, wakacheze kwa staili ya namna ile. Nadhani kuna kitu ambacho Simba wataweza kupata, lakini mchezo kwangu naona Simba watakuwa na mbinu tofauti. Ukiangalia mechi zao nyingi za away, Simba wanakuwa na nguvu nyingi sana ya kudefend, kwamba muda mwingi wanazuia, halafu wanafanya mashambulizi ya kushtukiza, kwa maana kwa Mugalu au Luis Nixon. Na hilo tumeweza kuona, angalia aina ya bao ambao alifunga Chama dhidi ya Plateau United, ni shambulizi la kushtukiza, lakini muda mwingi walizuia. Angalia bao ambao Simba walifunga na AS Vita, lilikuwa la penalti, alifunga Chris Mugalu, lakini shambulizi ambalo Simba walienda kushambulia mtu akashika. Unaona kwamba approaching ya ugenini kwa, lakini approaching ya nyumbani tofauti.